Unataka?
Haswa nataka.
Ah, kwa lini?
Ah, kaka, maisha.
Maisha.
Eh.
Sasa maisha umejipanga vipi yani?
Ah, tena nikuhakikishie kuhusu hilo swala wala usio na wasiwasi, kwa sababu ninajua mkono mtupu haulambwi. Kwa hiyo wala usio na wasiwasi, hilo swala ondoa wasiwasi kabisa.
Ah, ndo kazi yangu, sijali, sijali.
Ete?
Na nimesahau kuambia.
No.
Yaani yule binti watu wanasema yani ni hatari.
We.
Hatari. Sasa mawili. Mawili. Onekana kitandani fundi au bikra.
We. Yule mtoto.
Changamkia fursa mzee. Hatari. Wewe mambo mimi usijali.
Sasa ndugu yangu mimi nakutegemea wewe.
Usijali, usijali.
Harakisha mambo.
Cha muhimu donge nono hilo unaloniahidi yani ile.
Kuhusu hilo wala usiwe na wasiwasi. Ondoa mashaka. Mimi nachotaka tu mzigo uwe ndani.
Limeisha hilo mkuu. Limeisha, yani hilo limeisha. Bwana mimi naitwa Teta, ni mwalimu hapa.
Mimi naitwa Bwana John.
Usijali.
Asante sana.
Usijali.
Haya ndugu.
Limeisha hilo.
Haya kaka. Ndugu yangu ni
Ndugu yangu, sikia. Ndio maana nimekufuata hapa tuongee kiume.
Hili swala lina uzito na linatakiwa wakalitatue watu wakubwa.
Nitaongea na mama ili atutatulie hili tatizo. Sawa? Sawa brother. Haina tatizo. Sawa. Haina shida. Basi poa. Take care lakini. Sawa.
Ipo.
Mazoezi ya jana umeyaonaje? Hey, yaani nakwambia jana ticha katunyoosha.
We.
Jana nimeamka asubuhi. Miguu hii imevimba. Yaani nakwambia utafikiri nimetoka kubeba mawe. Mambo yenyewe madogo.
Ila tena unaonekana umechoka, ila ngoja kwanza.
Ndio. Yaani bado uchovu upo. Ehe, leta habari.
Umepata habari za yule shoga yako Eliza?
Mambo Eliza kama Eliza, niambie.
Umepata habari
Si habari ya kuolewa leo kuachika leo. Hakuna habari mpya.
hivi? Ana nuksi gani wazuri?
Yule naye katisha ulimwenguni hapa katisha.
Lazima ujiulize ana tatizo gani?
Ana kasoro. Yule ana kasoro. Yaani nimezunguka Tanzania nzima sijawahi kuona ndoa leo kuachika leo leo.
Ila mimi nahisi ana nuksi, mshauri.
Ana gundu.
Akatafute.
Alo, alizani ndoa masikio kila mtu anayo.
We.
Tusiolewe sio watu tunaung'aa kaolewena. Yaani umemwona kafita, yani nakwambiaje kapauka.
Wewe tena.
Eliza.
Ha, limemkuta jambo, limemkuta jambo nakwambia.
Ungekuwa hapa siku zote. Sema inabidi kumuombea.
Kumwombea vipi? Hapa hamna cha kuombeana, pambane na hali ya nani? Mazoezi ya jana basi.
Yaani nakwambia wewe.
We, shosti upo.
Eliza jamani kwema.
Shoga umenenepa, ndoa hiyo, ndoa inajibu ndoa.
Yaani wewe tena.
Huyu ndoa gani?
Ndoa hiyo kapunyuka utafikiri mama kinyonyoke.
Zile nywele kwanza zilivyomsimama.
Kinyonyoke.
Ndoa tabu ila kwake yeye.
Chungu.
Ah, teacher.
Habari jamani.
Ah, kwema teacher.
Sawa.
Watu wamekaa hapo mdoto tunakusubiri wewe ujue.
Shwari vipi?
Jiandaeni basi.
Ah, au sio?
Poa.
Jiandaeni.
Bado nimetoka tayari. Tutaongea baadaye. Hilo swala. Ndoa.
Eliza wangu. Nafua taratibu kama utaki.
Yaani nimechoka mama, jana unajua tumefanyishwa sana mazoezi. Yaani
Nakubeka tu na mkono wako. Hebu tuachane na hayo mwanangu. Mimi leo nataka nikuulize Eliza. Unajua unanipa wasiwasi, yani nakosa amani ndani, nyumba haina amani, sina raha na babako. Mpaka maelewano sasa hivi ndani ya nyumba hakuna. Kwani tatizo ni nini? Mimi nimeshangaa nakuta mmeletwa tu pale siku ile na kilikili. Kuna tatizo gani? Hebu niambie. Mpaka
mama, yaani ukiniuliza hivyo nakosa cha kujibu kwa sababu mimi mwenyewe pia sijui. Yaani mama, mimi sijui chochote.
Nachojua tu pale tulivyotoka kwenye harusi, tumefikia hoteli, tumeenda tumeoga, tulivyorudi kuoga, tumelala. Alivyomaliza hataki tena nimguse na ananiambia asubuhi na kurudisha kwenu. Na ndio vile asubuhi kanileta kama mwizi siku ile. Sasa hapo najua nini?
Na umemuuliza kwa undani kabisa?
Nimemuuliza
nakujua wewe mimi. Nakujua vizuri. Majibu yako ya shortcut hapa. Hujamjibu jeuri?
Mama, mimi sijaongea naye chochote. Mimi mtu akikunja sura tu najua kupigwa, naogopa.
Hakuna tatizo jingine.
Hamna tatizo.
Halafu kingine hivi nataka nikuulize. Nyie hamjawahi kukutana hapa nyuma kabla hata ya ndoa yenu? Hujawahi kukutana naye hata kidogo?
Mama, mimi yule nimekuwa naye kwenye mahusiano ni muda mchache tu, hata miezi miwili hatujamaliza. Na katika mahusiano yetu mimi na yule kufanya chochote. Alikuwa anakuja tu pale mazoezini na dance, ananichukua, ananipeleka kula, nikitoka kula ananirudisha nyumbani. Na aliniambia afanye chochote mimi na yeye mpaka atakaponioa.
Haya, kama hakuna tatizo tutaendelea kuchunguza. Kitu kikubwa naona aibu sana mwanangu. Ni mapema mno. Na yaani sijui hata nazungumza nini mtaani.
Aliyempenda sifa na mimi alinionyesha upendo sijapata kwa mwingine. Huyu nani asinzie hajawahi kuniacha.
Oh. Mama.
Umeamka
Mama, mapema sana leo umeamka.
Babangu, mapema.
Ni safi tu mimi bwana, nataka nitoke. Sawa.
Hapo mtindo wa kuamka asubuhi. Sasa hivi nimekuwa umekuwa unaamka, mimi nifanye usafi kila kitu mwanangu, nisaidie bwana. Ah.
Mama Yesu huko bwana.
Basi mwanangu, najua unanisaidiaga kwa.
Nitoke.
Ehe. Tena nataka kusahau mama, na mambo mengi huko.
Ushaanza kuzeeka.
Uzee ndio huo. Nilikupa jukumu. Maana hilo jukumu hujalifanyia kazi, sijui ni vipi, hujaletea marejesho, mrejesho hujaniletea. Na niambie imekuwaje kuhusu swala la mdogo wako? Nilikupa jukumu.
Unajua mama, kiukweli ndoa ya mdogo wangu ina changamoto kubwa sana.
Yeah,
na kuna vitu aliambiwa atavikuta kule kwa yule mwanamke, lakini hakuvikuta. Kwa hiyo alifanyiwa udanganyifu mkubwa sana. Ndio imepelekea hilo swala la kumchanganya mpaka dakika hii unamwona haeleweki.
Kuna vitu alikuwa anaambiwa.
Ndio.
Kwa hiyo kwa maana hiyo binti kamdanganya watu, maana sasa hivi
Kwa hiyo alidanganywa na watu. Ndio maana umepelekea ile hali mpaka sasa hivi yuko vile. Ndio maana hilo swala nilikuwa na bora nikwambie tu. Kwa kifupi mama.
Maskini, ndio maana situation alionayo mwanangu anapitia wakati mgumu. Danganywa. Mwanangu, hapo nimeshaelewa kila kitu, mimi ni mtu mzima. Hebu wewe nenda wahi, tutajua.
Sawa. Basi baadaye.
Haya baba, Mungu akutangulie mwanangu eh. Haya. Shida na mtesa mwanangu. Kamwacha hadi wa watu. Haya, ameenda kuruka mkojo kakanyaga mia.
Ateta. Ateta. Nakuomba mara moja.
Namalizia mkuu.
Ateta, nakuomba mara moja.
Namalizia mkuu. Sana ipo. Tunalishana bwana.